Baada ya mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya GeitaGold dhidi ya Yanga Sports Club kutamatika hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, niko na mchezaji wa pekee katika mchezo huu wa leo. Nataka tuambie Pascal Kabombe kutoka Azam Media, katika chumba cha matangazo hali ilikuwa iko vipi kiupande wake? Habari yako?
Mimi niko salama, sijui nyie, poleni na safari kutoka Dar mpaka huku.
Tuko vizuri, asante sana.
Na mimi niko vizuri.
Pascal, hebu tuambie katika chumba cha matangazo huko hali ilikuwa iko vipi na leo umetangaza goli pekee katika mchezo huu?
Imeonekana sasa hii ndio tabia ya Mayele. Unajua kuna mtu anaweza akafanya kitu mkashtuka, lakini sasa hivi Mayele akifunga ushtuki tena. Yaani watu waje uwanjani kuiangalia tu Yanga ikishinda. Watu wanakuja uwanjani kuja kuangalia Mayele atakavyotetema. Yaani unajua anaweza asifunge kiasi kwamba hadi timu pinzani mkaa muenjoy, maana hamjaona jamaa akitetema, lakini inaonekana ni goli nzuri sana, lakini namna ambavyo ameweza kutumia nafasi hiyo hiyo aliyoipata, na anaonekana hahitaji nafasi nyingi ya kufunga, chache tu anafunga. Kwa hiyo wakati mwingine kama mtangazaji inakupa ile morali kwamba akipasiwa kabaki na beki wachache, kabaki na kipa, unaanza kujijaza pumzi kwamba hapa huyu lolote bwana anaweza likatokea, na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ni unajua unapofunga unamrahisishia sana mtangazaji kutangaza. Lakini usipofunga kidogo, yani kama leo mipira mingi ambayo amepiga George Mpole, kwa unajiandaa imeenda nje, unajiandaa inaenda nje. Jamaa leo vipi?
Ni moja kati ya vita isiyoumiza ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi kuangaliwa kati ya Fiston Kalala Mayele lakini pia na George Mpole kutoka GeitaGold. Kwa namna ambavyo umeangalia leo performance za hawa watu wawili licha ya Fiston Mayele kufunga goli, umeonaje?
Bado George Mpole ana vitu vya kuendelea kuvifanyia kazi. Yes, kwa sababu amepata nafasi wote tumeziona na namna ambavyo amezimalizia, bado hutakiwi kupata nafasi mbili wewe na kipa upige, umbabatizie kipa au upige nje. Angalau moja uitumie kwa sababu wewe ndo mshambuliaji unategemewa kwenye timu yako. Lakini George Mpole ni mchezaji mzuri sana. Tena mimi nimemfuatilia zaidi nadhani kuliko wengi kwa sababu mimi kule ligi daraja la kwanza mwenyeji. Kwa hiyo najua namna ambavyo alikuwa akisaidia sana Geita. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, anajua kufunga. Sasa unaangalia na mchezo wenyewe anacheza na nani? Leo anacheza na Yanga ambao wote kwa pamoja kama nchi tumekubaliana kwamba Yanga msimu huu ni nzuri. Swala la ubingwa hilo jambo lingine. Lakini Yanga msimu huu kila mtu anakubali. Anaweza akakukatalia tu usoni afu akigeuka akasema ah, lakini kweli, lakini kaongelea pembeni. Ila Yanga msimu huu ana kikosi kizuri. Kwa hiyo asipofunga dhidi ya Yanga huwezi kumlaumu kwamba kwa nini kuwafunga Yanga, hapana.
Lakini Pascal, huu mchezo wewe ulihisi utakuwa uko hivi?
Nilihisi timu zote zingeanza kupata magoli kwa sababu wote wana washambuliaji wanaofunga. Lakini pia wana washambuliaji wa mbele wazuri. Hasa Geita kwa sababu wenyewe pale wana Daniel Yanga pamoja na George Mpole. Kwa hiyo niliona kama dakika 90 haziwezi kuisha wenyewe kupata angalau goli moja. Haijalishi watashinda au hawatashinda. Lakini kwa bahati mbaya ikaenda tofauti.
Fiston Mayele leo ameingia katika listi mbili. Listi ya kwanza ni kufunga goli katika muda mfupi sana. Tunakumbuka goli la kwanza katika ligi kuu ya NBC kati ya Kagera Sugar dhidi ya GeitaGold, George Mpole alifunga goli katika sekunde 25. Lakini leo kwa Fiston Kalala Mayele katika sekunde chini ya 40 nafikiri kitu kama hicho. Hii inaleta taswira gani?
Ni kuonesha ubora wa mwalimu. Yaani hapa ndo pekee, si swala la wachezaji pekee yao. Kwa sababu namna unavyoanza mpira kwa haraka na kutafuta goli la mapema, hiyo ni mbinu ya mwalimu. Kwa hiyo ndo ilikuwa mbinu yao. Walianza tu, yani sekunde tu ya kwanza mpaka sekunde kama ya 30 tayari Dennis Nkane alishakuwa kwenye 18 kule, mpira unaenda nje. Lakini kabla ya dakika 2 tayari Yanga wana goli. Kwa hiyo walitaka magoli ya mapema. Yaani wakati Geita wanakuja kujipanga wenyewe wamepata goli na plani yao imeweka out, yani imefanya kazi na wamepatia alama 3.
Listi nyingine ambayo kaweka Mayele leo ni kwamba katimiza idadi ya magoli 10 katika ligi kuu ya NBC, lakini akiwa na asisti 3 na huku ng'ombe wawili bwana, anapata zawadi ya ng'ombe wawili. Hii inaashiria nini kwa mchezaji kama Fiston Mayele?
Kwanza kabla Fiston, hii inaashiria kwamba mashabiki wengi wa Yanga wamemisi haya mambo. Yaani kwa hii miaka 4 kwa kweli hali yao haikuwa nzuri. Kwa hivi vitu si kwamba ni vigeni kwao, lakini kuna muda mrefu umepita hawajapata furaha hii. Kwa hiyo inaonekana ng'ombe sio issue. Wewe fikiria mtu ametoka Kahama, yeye na familia yake amekuja hapa kumtafuta Mayele tu ampe ng'ombe. Kwa hiyo si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Tena kasindikizwa na mke wake ambaye ni Simba kindakindaki. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yani familia baba Simba mama Simba baba Yanga, lakini wamekubaliana twende tukampe mtu ng'ombe. Kwa hiyo inaonekana kwamba mashabiki walikuwa wamemisi hilo jambo. Lakini kwake Mayele hii inamwekea rekodi nzuri sana. Kuanza tu msimu na kufunga magoli mengi si kila mtu anaweza. Japo rekodi ya Mistambwe inaendelea kubaki juu kwa sababu msimu wake wa kwanza anacheza Simba alifunga magoli 19 na kuwa top scorer.
Kwa hiyo kama anataka kuvunja hiyo rekodi inabidi afunge magoli 20. Si jambo dogo.
Kwa matukio kama haya Pasco, wewe ni uko muda mrefu kwenye media, umeshashuhudia kwa mara ngapi ya mchezaji analetewa mizawadi mikubwa mikubwa kama hivi?
Si mara nyingi, lakini mara nyingi huwa hawagi haiwi zawadi kubwa kwa kiwango cha ng'ombe. Yani tushaona kuku, tushaona mbuzi, tushaona mchele, kina Msuva alikuwa anapewa nani mifuko ya mchele na nini, hiyo nimeshaona. Lakini kwa ng'ombe hapana. Ila nimeshaona michuano ya ng'ombe, yani si mimi mwenyewe nimecheza kombe la ng'ombe, yani mnacheza ligi kabisa, mshindi anapewa ng'ombe, timu zaidi ya 10. Lakini mtu mmoja kupewa ng'ombe peke yake hii kwangu ni mara ya kwanza.
Lakini inatoa funzo gani hii kwa wachezaji wengine hasa hawa wazawa?
Shida ni kwamba Tanzania tuko tofauti na nchi nyingine. Haitoi funzo kwa timu zote. Zinatoa funzo kwa Simba na Yanga, kwa sababu ndo watu wengi wenye ng'ombe wanashabikia hizo timu. Kwa hiyo nategemea inatoa funzo kwa washambuliaji wa Yanga na wale ambao wako Simba. Kwa sababu akitokea mtu atafanya vizuri tu kule Simba, lazima watataka kujibu, pengine mtu akapewa ng'ombe mbili kwenye mechi moja. Au mwingine huko akafanya vizuri, watu wakaona da, wacha tumpe na huyu ng'ombe. Na naona kama mambo ya Yanga watacheza kama wanavyocheza sasa, wakienda hivi hivi, basi huenda Saido naye akapata ng'ombe. Amekuwa na kiwango kizuri sana.
Hivi Pasco, ni kwa nini GeitaGold wanapokutana na Yanga Sports Club huwa mchezo unakuwa ni tough sana?
Ni kwa sababu Geita ni wazuri moja, lakini kuna kutaka kuprove watu baadhi ya vitu si rasmi lakini yanazungumzwa. Kwa siyazungumzi mimi kwa sababu na mimi nayasikia, ila kwa ambao hawajasikia, lakini wengi wanahisi pengine Geita kuna uyanga sana. Kwa sababu watu kwa culture ya Tanzania kwa miaka mingi ya nyuma, ukiacha generation ya sasa, kanda ya ziwa ni nyumbani kwa Yanga. Nyumbani kwa maana kwamba Yanga wana fan base kubwa kanda ya ziwa. Kwa hiyo ukiondoa Pamba, timu nyingine zote zilikuwa zinaonekana zina uyanga Yanga, yani sijui Toto Africa sijui nini. Kwa kaisi na kwa sababu watu wa Geita pengine mashabiki wa Yanga, sina uthibitisho kama ni Yanga kweli, unaona. Kwa hiyo ili wao kujionyesha kwamba hapana, either sisi sio Yanga au sisi ni Yanga lakini hapa sisi tuko kazini, ndio sababisha utamu wa mechi unakuwa namna hiyo.
Eti wanasema kwamba mtangazaji bwana, yani siku mechi watu wakimaliza bila bila kufungana, yani unakuwa kama huna vibe. Hii ina ukweli wote?
Ukweli huo ni upo kwa 100% kabisa. Yani isipopatikana goli hata moja, kwa kweli unatoka umesikitika. Umesikitika kwa sababu mpira ni magoli. Yani mpira unatakiwa watu wafunge. Kafungwa nani hilo jambo lingine. Lakini magoli yafungwe. Hata kama waliojaa uwanjani timu yao imefungwa. Ile moment ya watu kusikitika tu inatakiwa ionekane kwenye mechi. Lakini msipofungana, wala mfungane hata mkilingana magoli 1-1, 2-2, lakini magoli yapatikana. Ndio kidogo inakuwa furaha ya watangazaji wengi.
Na kwa watangazaji huwa inatokea kabisa unamisi kwamba bwana angefunga fulani hapa, ningekuwa na vibe zaidi. Kwa nini inatokea hiyo?
Hatumisi kufunga mtu fulani unless labda wewe mwenyewe ulijiandaa na huyo mtu kumsherehesha. Mara nyingi watangazaji wanamisi aina ya magoli. Yaani ile bu pa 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 nafungwa goli kidogo wewe mwenyewe una yani siwe goli la kubabatiza babatiza. Yaani imepigwa imekolewa imepigwa imepigwa imepigwa. Yaani anasema goli la ndondokela mara limemgonga mtu mgongoni goli. Yaani tunamisi ile goli kwamba mtu piga mbali shuti, piga kichwa cha maana, kapiga free kick nzuri, kapiga chenga kama juzi Chama, alafu ndo anafunga. Yaani tunataka magoli mazuri ili na sisi tuongee maneno ya kusherehesha. Kwa hiyo ndo tunamisi. Kwa tunamisi magoli mazuri. Lakini sio sijui wengine misi mtu fulani kufunga, afunge yote lakini afunge zuri. Yani ukiangalia hivi mechi unaona kwa mfano goli alilofunga Emmanuel Charles ule wa Namungo mechi na Kagera Sugar juzi. Goli zuri, yani mwenyewe unatangaza una enjoy. Japo unajua kabisa kwa sababu sio Simba wala Yanga watu wengi hawatalitilia maanani, lakini goli unaangalia unasema yes, goli zuri. Hata mwenyewe unafurahi japo ndio hivyo mashabiki hamna ile makelele makelele, lakini wewe mwenyewe unaona yes, ili goli zuri. Kwa hiyo tuna miss magoli mazuri.
Na kumalizia goli kufunga Fiston wa leo lilikuwaje?
Ni goli ambalo linafungwa na mshambuliaji. Si kila mtu anaweza kufunga lile goli. Sio kila mchezaji anaweza kufunga lile goli la Mayele. Kwa sababu mpira unakuja huko katikati ya wachezaji wawili. Wengi huwa wanatuliza, watoe pasi alafu waombe mbele. Au wanatuliza ageuke ndo afunge. Lakini alichofanya amewadanganya mabeki wako pembeni na yeye akaupisha ule mpira upite. Alafu akageuka wakati umedunda mbele. Pale huwezi kumlaumu kipa.
Akiokoa sawa, lakini akifungwa wala hana lawama.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.